Mnahangaika hapa, achana na tobo, nenda kapime malaria. Ukibainika una malaria, daktari atakupa alu, anakuambia tumia, atakuonyesha na namna ya kuitumia. Hukuzingatia maelekezo haya ambayo daktari ameyaeleza hapa. Wale wadudu wa malaria walioko katika mwili wako wanacheza dansi kwenye mwili, alafu baadaye unaotesha kitu kinachoitwa usugu. Anasema bwana, mimi nafikiri hii dawa bwana ni feki. Sio feki, feki ni wewe ambaye huambie watu vizuri kwamba Jumapili sikumeza nilikuwa nakunywa Wanzuki. Mnisikize vizuri. Na hiyo ni tabia yetu tu, watu wanakaa anaambia kameze dawa kwa misingi hii aliyoeleza mganga mkuu. Anarusha, anakunywa, anakwenda, anaacha, alafu mwisho anabaki nao. Akija kurudia tena sasa anameza, dawa hazifanyi kazi. Anasema hizi dawa walizoleta safari hii kutoka MSD ni feki. Waambie watu vizuri, feki ni mimi ambaye sikuzingatia maelekezo yaliyotolewa hapa. Hebu sema elimu. Wewe mwananchi unayenisikiliza hapa na kuomba unisikilize vizuri. Hakuna mfanyabiashara atafanya biashara hapa kama anaumwa. Tukishaumwa wote hapa, tumeshikwa hapa, Mungu apitishe mbali, wote tunahema hapa, utafikiri kuku ana kideri. Ndio imekwisha hivyo. Na mgonjwa akilala pale hospitali hali kiporo. Akila kiporo kesho tuta. Hali kiporo mgonjwa mpaka apone. Akikaa pale miezi 6 watu wote. Kule nyumbani kama kuna mahindi na mama yuko hospitali, mnauza mahindi. Mwisho Mungu apitishe mbali huyu mgonjwa asije akaondoka duniani. Akifa hapa mgonjwa huyu tunayemzungumza, akifa tap, mama kaondoka au baba kaondoka au mdogo wetu kaondoka, mnarudi nyumbani, ita kijiji chote, mnaketi chini kama tulivyokaa hapa, mnaanza sasa, mbinguni kuna makao mazuri sana. Mmehama kutoka Kaliua, mmehamia mbinguni. Watu wetu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Vyandarua vyote hapa ni kwamba vyandarua badala ya kwenda kutumika kwa ajili ya kazi hii niliyosema ya kuitunza familia, vyandarua vimekwenda kufanya kazi nyingine nje kabisa ya mpango wenyewe uliokusudiwa. Wakuu wa wilaya na wakurugenzi watendaji, ukikuta mtu yote amechukua nyavu anazitumia kwa ajili ya nyanya, anazitumia kwa ajili ya banda la kuku, kwa ajili ya njiwa, kamata, sukuma ndani, kamata, kamata kabisa. Hatuwezi kukaa hapa tunabembelezana hapa, watoto wanakufa hapa. Kule kuna vyandarua vilitakiwa viende, tumegawa kule shuleni, mmesikia mahesabu yake hapa, anavipeleka sasa kwa ajili ya kuku, kwa ajili ya kuvulia samaki. Sasa subutu tena tukukuta kwenye bustani yako. Mtendaji wa kata unayenisikiliza hapa na kupitia Kaliua nasema kwa watendaji wa kata wote, tukikuta sisi mwananchi ameweka sisi nyavu ambazo zitakuwa ziwe nyumbani kule, wewe ndiye tutashuka na wewe jumla jumla. Na itakuwa kama kuna mtu anafikiri kwamba mkuu wa mkoa haya maneno unatuambia ni hovyo sana, wala ujifanye unajikuna tu. Nyosha mkono, nyosha mkono. Na malaria, mwananchi wangu nao wapenda wa mkoa wa Tabora, ndio inayotutaabisha sana, inachukua watu wengi sana, hasa watoto wadogo na wakina mama wajawazito. Wananchi wa mkoa wa Tabora tunaweza tukaondokana kabisa na malaria katika mkoa huu, na ikatamkwa kitaifa kwamba mkoa ambao umedhibiti ugonjwa wa malaria mkoa wa Tabora, na ikawa na itakuwa.
Mwelekeo wa serikali ni kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2030 ugonjwa wa malaria nchini pamoja na mkoa wa Tabora uwe umetokomezwa kabisa. Kutokana na utafiti uliofanyika kitaifa wa mwaka 2016-17, kiwango cha malaria katika mkoa wetu kilikuwa ni 20% kwa watoto chini ya miaka 5, pia ukilinganisha na cha kitaifa ambacho ni 7.3%. Lakini kiwango hiki angalau kimepungua mpaka 11.7%. Kwa hiyo ndio kiwango tulichonacho kwa malaria kwa tafiti iliyofanyika mwaka 2017-18. Kaliua ina 16.7% kulingana na utafiti wa kitaifa uliofanyika 2016-17. Baadhi ya watu wanaamini kuwa matumizi ya vyandarua vyenye dawa hupunguza nguvu za kiume. Kupitia kampeni hii niseme kwamba vyandarua vyenye dawa havina uhusiano wowote na kupunguza nguvu za kiume wala kunguni.